Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yametendeka kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ambayo inaeleweka na wananchi. Ladies and gentlemen, hii leo mimi ni mtu ambaye niko na furaha kwa sababu yale ambayo nimekuwa nikiwafundisha Wakenya kwamba hii serikali haina ajenda kwa mwananchi wa kawaida. Hii serikali hakuna maendeleo ambayo wanaweza wakafanyia mwananchi wa kawaida. Serikali hii ipo mamlakani kupitisha miswada ambayo inawafurahisha, kupitisha miswada ambayo inawapea kandarasi wale watu ambao wako karibu na wao, na wako mamlakani kuendelea kupora pesa za wananchi. Hii leo niko na furaha kwa sababu wananchi ambao waliweza kumchagua William Ruto na viongozi wake, vibaraka wake wa Kenya Kwanza, wananchi wameweza kufumbuka akili, wamefunguka macho na wamegundua kwamba wale viongozi hawawezi wakawasaidia. Ninajaribu kuzungumza nini, wapenzi watazamaji? Mama mboga pamoja na akina mama kutoka eneo bunge la Kikuyu, mahala ambapo Kimani Ichungwah anatoka, wameweza kukasirika. Na kipindi ambapo wameweza kukasirika, wameingia kwenye soko mahala ambapo wanachumia riziki, mahala ambapo wanauzia bidhaa zao, wakachukua picha bango lake Kimani Ichungwah, kwa sababu ni constituency yake Kimani Ichungwah ambaye alikuwa ametundika kipindi cha kampeni, na wakaamua kuichoma. Unanielewa wapenzi watazamaji? Waliamua kuichoma, waliamua kuiweka moto kutokana na hasira ambazo walikuwa nazo, ishara kwamba kufika 2027 hawataki kusikia story ya William Ruto, hawataki kusikia story ya Kimani Ichungwah, hawataki kusikia chama cha Yuda, hawataki kusikia chama cha Wilbaro, hawataki kusikia mtu yeyote yule ambaye yuko na uhusiano na William Ruto upande wa Mlima Kenya.
Huyu ni msaliti. Huyu ni msaliti.
Ũyũ nĩ mũrogi ndarahĩa. No nginya mwaki nĩ ũrehoria na wĩna maguta. Na wĩna maguta na nĩ ũrehoria. We mũtikametirie.
Karibu tena niweze kukupasha kwa kina kitu ambacho kiliweza kusababisha kina mama hao kuamua kuchoma bango hilo la Kimani Ichungwah katika eneo lake bunge upande wa Kikuyu. I can tell you frankly, uzuri ninaomba Mwenyezi Mungu azidi kutupea uhai, azidi kutuneemeshea, azidi kutufungulia. Tuko hapa na kuomba uweze kusave hii video for future reference. 99% of the Kenya Kwisha MPs, members of parliament, senators, governors hawatarudi mamlakani. Take that to the next bank. Save this video for future reference. 99.9% of the Kenya Kwisha leaders hawatarudi mamlakani, including the MPs, including mtu ambaye anaitwa Kimani Ichungwah. Not unless William Ruto aweze kumuonea huruma, Kindiki akikubaliwa na mahakama apishwe, aingie mamlakani kama deputy president, mtu ambaye anaitwa Kimani Ichungwah aweze kuchaguliwa kama waziri, kwa sababu trust me, 2027 aweze akachaguliwa. Umeweza kuona kile ambacho akina mama wanakifanya. The ground is hostile, more so in Mount Kenya.
The ground is hostile against President Ruto and his allies. But ladies and gentlemen, ni kitu gani ambacho kiliweza kuwafanya kina mama wakakasirika katika eneo bunge lake Kimani Ichungwah la Kikuyu kuamua kuchukua vitambaa ambavyo vimeandikwa majina ya Kimani Ichungwah na kuchora picha za Kimani Ichungwah, na wakaamua kuviteketeza vile vitambaa kwa soko? Waliamua kuviteketeza hivi vikionekana. Unahisi ni kitu gani ambacho kiliweza kuchochea? Ukiona wananchi wameweza kuchukua hatua kama ile, hivyo jua wanapitia mengi sana kwenye nyoyo zao na kwenye akili zao. Hayo ambayo wananchi yaliweza kuwasababisha mpaka wakafanya kile kitendo, ndiyo tunataka kuweza kuyachanganua kwa undani. Tujaribu kuelewa ni kitu gani ambacho kiliweza kuwafanya kina mama kukasirika kiasi kile. Lakini kabla hatujaweza kuangazia hilo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali akisunione turuma, piga subscription kama wewe ni mgeni, ulike video, please like the video, share the content to at least one group, tuendelee kusonga mbele. Karibu ili niweze kukufafanulia kwa undani kabisa, uelewe kile ambacho nilikuwa narejelea kuhusiana na Kimani Ichungwah. So ladies and gentlemen, sababu ya kwanza ambayo iliweza kuwafanya kina mama kutoka upande wa Mlima Kenya Kikuyu kukasirika sana na kuchukua hatua za kuchoma vitambaa vyake Kimani Ichungwah, Wakenya hao wanahisi kwamba kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani, mtu ambaye yuko nyuma ni nani? Ni Kimani Ichungwah. Kimani Ichungwah yeye ndiye aliweza kumobilize wabunge kule bungeni na wakaweza kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka mamlakani. The Mount Kenya, they are saying that they recognize Rigathi Gachagua more than they recognize Kithure Kindiki because Rigathi Gachagua at least can speak. Nielewa wapenzi watazamaji, at least Rigathi Gachagua can speak than the soft Kithure Kindiki. So wanahisi kwamba Kimani yeye ndiye alikuwa nyuma ya kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani because wamekuwa wakilimana sana. Kimani anaenda Nyanza, anaenda kusomea Rigathi Gachagua. Kimani anaenda Mlima Kenya, anaenda kusomea Rigathi Gachagua. Kimani anaenda Coast, anaenda kusomea Rigathi Gachagua. So they are feeling that Kimani Ichungwah was the one who instigated Gachagua's impeachment. Akina mama hawa wanakasirika sana na maneno makali mazito ambayo Kimani Ichungwah anatoa kwa kinywa chake akielekeza kwake naibu rais Rigathi Gachagua. Because Kimani Ichungwah ana disrespect Rigathi Gachagua, viongozi hao wameweza kusema kwamba ama wananchi hao wameweza kusema kwamba no single day they will elect again Kimani Ichungwah. So that is reason number one ambayo iliweza kuwafanya wamama hawa ama akina mama hawa kuweza kuchoma vitambaa zake Kimani Ichungwah kwenye soko. Reason number two ambayo iliweza kuwafanya akina mama hawa kupandwa na mori kabisa, wamekasirika sana kwa sababu Kimani Ichungwah hakuweza kuwakilisha sauti ya wananchi wa mlima, kwanza kwanza sauti ya eneo bunge la Kikuyu kwenye bunge kuu la kitaifa kipindi ambapo walikuwa wanamuondoa Gachagua mamlakani. Akina mama kwanza, mtu mwenye ameweza kunisukumia ikanda ni mama mmoja, mama mboga, ameweza kuniambia hivi, ameniambia Mr. Eagle Ezra, akina mama ambao waliweza kufanya kitendo hichi kwa soko wanauliza hivi, kipindi ambapo wananchi maoni yalikuwa yanakusanywa endapo Gachagua aweza kuondolewa mamlakani, watu wengi kutoka eneo la Kikuyu constituency waliweza kukataa kwamba Gachagua asiondolewe mamlakani. Even Kimani Ichungwah was not in the ground, on the ground kuweza kusikiliza kile ambacho wananchi wanasema. Aliweza kutuma agent wake waweze kukusanya maoni. Kipindi ambapo aliweza kutuma agent wake waweze kukusanya maoni, wananchi walikataa kwamba Gachagua asiondolewe mamlakani. Hiyo sauti ya wananchi haikuweza kufika kule bungeni. That is why unaona wanasema kwamba Kimani Ichungwah ni msaliti kwa sababu hakuweza kuwakilisha sauti yao bungeni kwamba Gachagua asiondolewe. Alienda kuwakilisha sauti ya William Ruto na Oscar Sudi, lakini hakuwakilisha sauti ya wanamlima Kenya. Endapo angewasilisha sauti ya wanamlima Kenya, wanahisi kwamba Gachagua hangeenda nyumbani because public participation, watu wengi kutoka upande wa Mlima Kenya waliweza kukataa kwamba Gachagua asiende nyumbani. Hiyo ni reason number 2. Reason number 3 ambayo iliweza kuwachochea kina mama wakafanya kitendo kama kile ambacho uliweza kuona hapo cha kuwasha vitambaa vyake Kimani Ichungwah moto. It is because wameweza kukasirika na Kimani Ichungwah kwa sababu Kimani Ichungwah hajaweza kutumia mamlaka yake ambayo akonayo kule bungeni, hajaweza kutumia sauti zake ambazo akonazo za kutusi Rigathi Gachagua kule bungeni na maeneo mengine kuweza kuhakikisha kwamba anawatetea mama mboga, anawatetea vijana wa bodaboda, anawatetea wa Kenya in general kule bungeni, kwa sababu hawa kina mama wanasema kwamba Kimani Ichungwah yeye ndiyo yuko na mamlaka ya kuweza kusikilizwa sana sana kule bungeni. Wabunge wengine wanza ameweza kuzungumza mara moja, ni vigumu sana aweze kupewa nafasi nyingine aweze kuzungumza because wengine na wao wanatakikana kuweza kuzungumza. Lakini Ichungwah can speak now, then and after. Now, these mama mbogas and vijana wa bodabodas are questioning, mbona Kimani Ichungwah asitumie sauti yake, mamlaka yake, aweze kupitisha miswada ambayo itaweza kuleta manufaa katika jamii yetu kuliko kwenda kupitisha miswada kama vile kuongeza ushuru, kuliko kwenda kupitisha miswada kama vile kuweza kuongeza ushuru, kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, kupitisha miswada ambayo inaongeza presidential term limit. Cha kushangaza, bado naona serikali inazidi kuchapisha kwenye magazeti kwamba wanataka kuongeza presidential term limit from 5 years to 7 years, meaning William Ruto hataki kutoka mamlakani. I don't know what is your take. Je, will it be easy for President Ruto and his allies 2027? Unahisi kweli President Ruto na wandani wake wa Kenya Kwisha ambao wamekataa kuwafanyia wananchi maendeleo kwa ground? Mwananchi anateseka, anapanda mimea yake kama nyanya, lakini mwananchi hajaweza kuundiwa barabara, hata mara haijaweza kuwekwa, zile bidhaa ziweza kupita kuelekea kwa soko, yale mazao yaweza kufikishwa kwa wanunuzi. Mwananchi ameweza kusahaulika kabisa, karo hawapunguzi, ushuru ni ule wanaongeza. So ladies and gentlemen, je, wewe unaona kweli itakuwa mteremko kwa William Ruto kama 2027 the way watu wamekuwa wakisema kwamba oh, sasa William Ruto ameungana na Raila Odinga, kura zitamwagika hivi? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali nakuomba uzidi kupiga subscription, manake hichi ndicho kituo ambacho kinakusogezea yale yote ambayo yanatendeka kwa lugha ya Kiswahili. Mwenyezi Mungu akubariki, tupatane kwa kanda ijayo.